Pressure kubwa kweli kweli. Matokeo ambayo mmeyapata leo inaonekana ndugu yangu sio vile nilivyokuzoea siku zote. Kama una maumivu hivi. Vipi bwana?
Of course sijafurahishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Leo kiwango kilikuwa kiko chini chini, very very poor. Lakini all in all tunashukuru kupata pointi 3, lakini kiwango cha Simba kusema kweli tulikuwa tunaomba mpira uishi. Yeah. Nikienda kwenye ufundi zaidi nikiangalia, kwa sababu mimi nina utaalamu kidogo. Kocha aliingia na plani yake, na kocha huyu ana siku kama 5 ndani ya Simba. Kwa hiyo mchezaji ambaye alikuwa anamuonesha kitu kwenye mazoezi ndo yeye ameondoka naye kwenda kwenye game kama hivi. Chama alichelewa nafikiri kufika kule. Kwa hiyo ina maana hamjui kwamba Chama ndo mfalme wa Simba kwa sasa hivi. Kwa hiyo na alipoangalia timu haifocus kwenye kushambulia, kwamba timu ilikuwa iko slow kwenda kufanyaje kupush mashambulizi, akaamua awatumie mawinga wake ambao wana spidi. Kwa yeye kwenye training anakuwa anamuona Kibu, amemuona na Pape Sakho kwamba wanaweza kupush mashambulizi na kuweza kuifanya timu pinzani iweze kufanya makosa na kuweza kuipatia timu yake matokeo. Ile ni sababu ambayo kila mwana Simba inaweza kumstua, lakini huwezi kujua plan za kocha ziko vipi. Kwa mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba mashabiki wa Simba wawe na utulivu. Kocha huyu ni mzuri, tukiangalia profile yake na alikotoka, nini amekifanya, na anakuja Simba ameahidi mambo mengi mbele ya management kwamba anahitaji Simba kuipeleka mbele ili kuweza kuipa mafanikio zaidi. Kwa hiyo huu ni muda bado tumpe kocha na tuache hizi kelele kelele nje ya uwanja. Tuendelee kumvumilia uongozi na uomba wakae na kocha waweze kumpa maelekezo pia. Unajua wazungu huwa hawana mbambamba, wanafikiria kile kitu kutoka kwenye kichwa chao ndo kitu sahihi katika yeye utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo ukisema muingilie majukumu yake unakuwa unamtoa kwenye reli na kile kitu ambacho yeye anafahamu kwamba timu hii ya Simba ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Ukija ukiambiwa timu 10 bara la Afrika ambazo zinafanya vizuri, huwezi kuiacha Simba. Kwa hiyo anajua Simba inahitaji nini. Hakuna kocha yoyote ambaye anakuja kwenye timu kwamba aje aifanyie ile timu mistake isifanye vizuri. Hicho kitu ambacho mimi siamini. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wa Simba, huu mhemko wa dakika 30 ya kipindi cha pili kilichotokea tu kwamba leo hii Chama kutolewa basi imekuwa kelele. Nini? Huyu ni kocha, ni kocha ambaye ana profile yake kubwa. Tujaribu kuwa wavumilivu. Sijui unaelewa? Tumwangalie kocha anatafuta kitu gani ndani ya Simba. Ili leo hii, angalia mechi ya jana wenzetu wamekosekana wachezaji 4. Player kabisa, first 11, lakini timu ilikuwa inafoka inacheza vizuri na hatimaye wamepata matokeo japo ilikuwa ni mechi ngumu. Lakini leo hii timu kufanyiwa sababu Chama imekuwa ni kelele mtindo mmoja. Tuwe ni wavumilivu basi. Tujaribu, japo kwamba tunasema Chama ndo mfalme wa Msimbazi, lakini vile vile pia yeye ni binadamu, inaweza akapata injury kama aliyopata ndugu yetu Phil. Tutalia na nani? Tujaribu kocha yeye kuna kitu anakitafuta. Kwa tu wavumilivu tumwachie yeye ndo dokta wa timu. Ana kitu gani anataka kutupa? Hii ni mechi ya kwanza. Tuangalie mechi tunakwenda Dodoma. Tuangalie mechi inayofuata. Kuna kitu gani atakuja kuitengeneza Simba? Bado ni wiki moja tu ana timu. Kwa hiyo kuna vitu bado vingi tu vinahisi kwamba vinakuja. Kwa tuwe wavumilivu, kuna wachezaji majembe yako nje yatakuja pale pia, atakuja kutuonesha kwamba nini ambacho kwamba alikuwa na kihitaji kwa Chama na baadhi wengine wachezaji. Mimi naomba tuwe wavumilivu, tusiwe na mihemko ya mipira kishamba. Hiyo mipira kishamba hiyo. Chama akatoka nini? Kocha kuna kitu anakitafuta. Kama tunavyojua ndugu yetu Chama, mpira wake ni wa slow. Chama sio mkabaji. Chama anahitaji kuchezeshwa akiwa iko free. Chama ndo unamuona. Na ndo Mgunda alimpa hiyo kazi. Sijui unanielewa? Lakini Chama kukimbia, Chama hawezi. Yaani Chama anahitaji kwamba mpira wa speed ukija kwake anauua. Anaanza mfumo wake. Kwa hiyo hakuna ubishi. Chama anatakiwa awe player pale. Yeye yuko free, yeye ndo anaanzisha mashambulizi. Chama utampenda. Lakini kama kuna mtu anakuja na mfumo wake, anaweza kahisi kwamba hii game ya sasa hivi inahitaji kwenda speed ili kucheza na timu pinzani ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo mpira wa kishamba shamba tuuache. Sijui naelewa. Yule ni fundi, ni kocha. Walikuwa makocha wengi wameomba hii nafasi, lakini Simba wameona kwamba yule anafaa. Kwani mpira una siri? Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne tukiharibu, kila mtu atajua kweli hapa hamna kitu. Lakini kinachohitajika tuombe Mungu wachezaji wetu wa perform vizuri. Hakuna mtu ambaye anapenda mchezaji wa Simba acheze vibaya. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Simba, mimi na uchungu kweli kweli na Simba. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda Simba iharibu. Je, watu wanapiga kelele kwa sababu zipi? Kama kuna mtu anaweza akaja hapa kwamba kocha katoa eti kwa sababu Chama ameshindwa kucheza au kwamba Chama ndo mfalme kwa sababu amefanyia sababu, asifanyie sababu yeye nani?
Anafanyiwa hesabu mchezaji player wa dunia asijekuwa yeye Chama. Kwa tuwe hatumdharau Chama, ndo mfalme wa Simba, hakuna mtu anaweza akapinga hilo. Lakini tuwe na uvumilivu na huyu kocha anatafuta nini ndani ya Simba? Hilo ni swala la kujiuliza. Lazima tuwe na uvumilivu ili tujue kitu gani anataka kukifanya kocha.
Good. Nice, nice, nice.
Bwana, shukrani. Mzee, una lolote?
Naam. Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Kilichotokea leo hatukucheza vizuri kwa sababu mpira ni mchezo unachezwa hadharani na wote tumeona.
Malizika, Simba anapata ushindi mabao 3-2. Wana Simba, ushindi wa leo ambao mmeupata, wanakuambia ni ushindi mgumu kwelikweli, mlikuwa kwenye pressure kwelikweli. Unazungumziaje ushindi huu wa leo?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira umeisha salama. Lakini mpira ni dakika 90. Wanaocheza ni wachezaji ambao wanakula, tena wanaume wenye nguvu zao. Hata kwa matokeo tuliyopata sisi tunamshukuru Mungu. Napenda tu niwaambie wana Simba na niwatoe hofu. Hatuna kikosi kibaya. Hatuna makocha wabaya. Lazima ifike mahali tuongee mpira, tusiongee taarabu. Wachezaji wetu wametoka Dubai. Wamecheza mechi tarehe 13, wamecheza mechi tarehe 15, wameingia jana. Leo wanakuja kukutana na Mbeya City ambaye yuko hapa hapa nyumbani. Amefanya mazoezi akiwa nyumbani, hajacheza mechi yoyote ya kirafiki, hana jambo lolote, alafu tunapata pointi 3. Kwa nini tusijivunie? Na sioni sababu yoyote ya kukaa na kuwabeza wachezaji wetu tukaona kwamba eti hawakufanya vizuri. Ule ni mpira. Wachezaji wetu ilifika mahali nao pia walichoka, ni binadamu. Kwa kikubwa sisi ni pointi 3. Aina ya mchezo tuliocheza tuwaachie wenyewe wachezaji, sababu Simba huwa haichezi vile. Mtu alikula 7 hapa, watu walikula 4 hapa, watu wamekula magoli mengi. Kwa nini leo tunapata ushindi huu tunataka tuibeze timu yetu? Mimi sioni sababu yoyote.
Mechi ya kwanza kwa kocha Robertinho, lakini inalawama pia baada ya Clatous Chota Chama kutoka. Hii vipi?
Kwanza labda tu niseme kitu kimoja. Tumemsajili kocha ambaye ameondoka na baadhi ya wachezaji kwenda nao Dubai. Anafahamu mifumo ya wachezaji ambao walikuwa nao huko Dubai. Alafu Chama ni mchezaji naye pia ni binadamu. Kuna wakati kocha anaona hili mechi ya leo Chama haimfit, kwa nini asimbadilishe? Nini maana ya kikosi kipana? Ni kweli Chama mchezaji wetu mzuri, lakini maana ya kikosi kipana, kila mchezaji ana nafasi kuichezea Simba. Ndio maana ametolewa Chama na bado matokeo pia yakapatikana. Mapungufu ni sehemu ya maisha, mapungufu ni sehemu ya mpira, haina sababu ya kumbeza kocha wetu. Wana Simba, tujaribu kuwavumilia makocha wetu ili wachezaji wetu waishi kwenye mifumo ya mwalimu wetu. Tunataka tufike mbali, kwani tusimvumilie mwalimu? Hii ndio mechi yake ya kwanza. Ukiacha hizo mechi za kirafiki ambazo sisi hatuzihesabii. Tunahesabu mechi yetu ya kwanza kwenye ligi ya NBC. Na bado pia amefanya vizuri. Kumbadilisha Chama isiwe sababu ya sisi mashabiki kutaka kuongea na kuona kocha wetu hafai. Sio kweli. Robertinho ni kocha ambaye anafaa na anatupeleka sisi wana Simba kwenye nchi ya ahadi.
Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na naona umevaa fulana ambayo imeandikwa chagua Asha Baraka.
Yes.
Nafasi ya ujumbe. Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mkuu wa klabu.
Kwanza nilipenda niwasihi wanachama na wapenzi wa Simba. Tunajenga nyumba hii moja. Haina sababu ya kugombania fito. Asha Baraka ni mgombea ambaye anagombea nafasi ya ujumbe kwa sehemu ya wanawake. Mafanikio yake tumeyaona. Tumesimama naye kwenye Simba Queens. Leo mafanikio ya Simba Queens usipomtaja Asha Baraka unakuwa unamkosea. Kwa nini tusiende na Asha Baraka? Si mnadi, simpendelei, lakini nataka niwaambie wana Simba, chagueni kiongozi ambaye atakwenda kwa mafanikio timu yetu ya wanawake, na ndio maana mimi ninakwenda na Asha Baraka. Yes.
Asha Baraka, mna imani naye wana Simba kama anaweza kuwafikisha katika sehemu ya ahadi ambayo wana Simba wengi wanaitaka?
Asha Baraka tuna imani naye 100%. Ametupeleka Simba Queens CECAFA, ameipeleka Simba Queens nanili klabu bingwa ya wanawake Afrika, na bado pia hatukufanya vibaya. Kwa hiyo tuna imani na Asha Baraka, hatuna wasiwasi naye. Ninachoomba tu wa ndugu wagombea na ambao wanagombea nafasi zote zile za uongozi, haina sababu ya kumchafua mgombea mwenzako. Pambana na sera zako, eleza sera zako, tuambie utaifanyia nini Simba. Asha Baraka mafanikio yake yameshaonekana, amekuwa ni mjumbe wa bodi kwa wanawake kwa miaka mingapi? Ameifanyia Simba mangapi? Simba Queens leo tunapata mafanikio. Simba Queens sio level ya wachezaji wa Kitanzania, hapa ni basi tu. Nilishawahi kusema kwamba Simba Queens ni level ya Yanga, watu wakanikatalia. Lakini mafanikio ya Simba Queens mpaka nafikia kuwa level ya Yanga, nyuma yake kuna Asha Baraka ndio mlezi wao.
Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi ya kusema wagombea tusichafuane. Eleza sera zako tukuelewe. Sera za Asha Baraka zinajitosheleza. Zinajitosheleza kwa mafanikio ya Simba Queens. Ndio maana mimi leo naweza kumvaa Asha Baraka nikapita mahali popote pale. Alafu no doubt. Yes.
Bwana, shukrani sana, ni shabiki wa Simba huyo anakuambia no doubt kwa Asha Baraka. Mwana Simba, mmetoka kwenye mechi.